Nashukuru Mungu kwa kile kipindi cha kuabudu. Ni wakati mwingine ambapo nitaalika neno la kwanza ambalo litaletwa na Mama Apostle. Tutaweza tukusimama tumkaribishe akija huku mbele kwa ajili ya neno la kwanza, na najua kwamba tutaweza kubarikiwa kwa pamoja. Karibu sana Mama Apostle. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Atukuzwe tena.
Amen.
Hey, Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Very good. Namshukuru Yesu ni kwa sababu amekuwa mwaminifu. Wakati ulio mwema, ningependa kuwakaribisha tena katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Mjisikie mko huru kwamba Mungu ni mwenye uwezo, mlinzi wetu, mtetezi wetu ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna mtu alijua kama atafika siku ya leo kweli? Lakini ni kwa sababu ya huruma zake Mwenyezi Mungu tuko wazima, tunasema tu Mungu apewe sifa ndani ya maisha yetu. Salimia tu jirani ambaye yuko karibu nawe, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana.
Karibu katika nyumba ya Bwana.
Mwambie ukismile kidogo. Umeona tu wawili wamesmile. Sasa ndio wao wote mmesmile. Amen. Karibu mchungaji. Karibu sana. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Siku ya leo ningependa kumshukuru Yesu. Tumekuwa hapa, tumetoka hapa very late, na ni kwa sababu ya kazi ya Mungu. Tunamshukuru Yesu ni kwa sababu amekuwa mwaminifu. Hata kuna wengine niliwacha kama bado wanajiandaa kuamka. Natumai watafika, tutakuwa pamoja. Amen. Asubuhi ya leo ningependa tu tuweze kuhimizana katika Zaburi 77 kwamba huyu Mungu wakati unamlilia, huyu Mungu wakati unamtafuta kwa bidii, ni Mungu ambaye anaweza kukubadilishia jambo hadi mwenyewe ukikaa chini unashindwa, hakika ni mimi ama ni nani? Ninaota ama ni vipi? Kwa sababu ulikuwa mwaminifu machoni pake, ulimtumaini na ulimtafuta kwa bidii. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wakati unatafuta huyu Mungu kwa bidii, unajinyima vyote, lakini unamtafuta huyu Yesu kwa bidii, Mungu ni mwaminifu naye atakutendea. Ni kwa sababu wakati ulikuwa katika taabu fulani, haukukimbilia wanadamu, haukukimbilia nguvu zingine, ulimtumainia tu nani? Yesu Kristo Mnazareti. Na katika kutumaini kwako na kungoja kwako, uliendelea kumngoja Mungu kwa bidii. Haukukwasika ama hukusema na ni kwa nini Mungu anachukua muda? Ni kwa nini Mungu anabariki hao wengine haraka na mimi hapana? Ni kwa sababu Mungu amesikia, lakini anangoja we mwenyewe ufanye uamuzi wa maisha yako. Ni kwa sababu hata kama kuna wakati maybe kuna joto, si ndio? Alafu jua ni kali kama kule sehemu za Mombasa. Wale ambao mmekuwa Mombasa mnaelewa the temperatures of Mombasa. Alafu wewe sasa uende Mombasa during the day umevaa vile Masi amevaa hivyo. Umechukua mpaka jacket umeweka na huko unatembea. Si watu wataona kana kwamba huyu hayuko sawa, si ndio? Kwa hivyo ni wewe mwenyewe utafanya uamuzi useme, ai, hapa mahali niko siko sawa. Wacha nitoe hii at least nikuwe free. Ni hivyo hivyo katika maisha yetu na ulimwengu ambao tunaishi sasa hivi. Hadi ile siku mwenyewe utachukua uamuzi wa maisha useme, Mungu, ninaishi haya maisha na mimi haya maisha Mungu wangu sitaki. Bwana Yesu, nimelemewa na hiki na mimi babangu sitaki hiki. Ndiposa huyu Mungu atakutendea. Ni kwa sababu sisi wenyewe hatujafanya uamuzi. Ndiposa katika maisha, katika wokovu wako, fanya uamuzi. Utakapofanya uamuzi wako, Mungu atakutendea. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haijalishi hata kama utafanya uamuzi kama umezeeka ama utabarikiwa kama umezeeka, hata kama utachukua muda, Mungu anatuhimiza kwamba lazima atatenda.
Amen.
Na wakati wa Mungu ukifika, hata binadamu asimame mbele, hata nini litokee lizuie, Mungu akiamua kukubariki atakubariki for good. Bwana Yesu atukuzwe. Ni sisi wenyewe kufanya uamuzi. Ninataka kuishi maisha gani? Ninataka kuishi katika hii maisha ya anasa? Ninataka kuendelea kuishi katika hii maisha ya madeni? Ninataka kuishi katika hii maisha ya magonjwa? Unajua kuna magonjwa zingine sisi wenyewe pia tunajiwekea. Unasema, ai, mimi ugonjwa wangu. Sasa ushauita huu ugonjwa wangu. Umeona? Sasa huo ugonjwa unachukua nafasi ndani ya maisha yako. Unachukua nafasi ndani ya mwili wako. Unasema kumbe pia mimi naweza miliki. Lakini ukikataa useme, hey, wewe, mimi katika mwili wangu sikuhitaji.
Tafuta nafasi ufanye nini? Utoke. Hiyo itasikia. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Umejikuta mahali pengine hata unakaa tu unasikia nasikia mgonjwa mgonjwa nini nini. Lakini unapokataa mwili wangu hebu wachana niachilie. Shetani wa magonjwa mwenye umeshika mwili niachilie. So utaanza kuwa tu tena sawa. Lakini wakati unasikiza hisia zako, wakati unafata vitu fulani ndani ya mwili wako, utajikuta umefanya jambo mbaya na baadaye utaanza kuregret. Ni sisi wenyewe tufanye uamuzi, tumlilie huyu Mungu na tumngoje. Ni kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye atatenda. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna wengi walikuwa katika maisha ile hata huwezi amini, lakini Mungu akawatoa pale hivyo. Watu saa hizi unaangalia maisha yenye walikuwa kitambo na ukikompare ya kitambo na ya saa hii, kuna utofauti mkubwa sana. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna watu kitambo walikuwa maisha ingine, mtu alikuwa anaishi nyumba zingine, yani hata paka unashindwa unasema. Kuna wakati niliona, kuna wakati rafiki ya John Cena alifariki wakiweka kwa mtandao. And then kuna picha walikuwa wamepiga huyu kijana na John Cena. Ukiona vile John Cena alikuwa anafanana hiyo wakati, na waangalie John Cena wa saa hii, ni watu wawili tofauti. Hata ukiambiwa mtu ni John Cena mwenye umeona kwa hii picha, natumai mliona hiyo picha kwa group. Alikuwa John Cena mwingine na saa hizi ni mwingine. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka kumshukuru Mungu sana. Nimeona shemeji yangu amekaa mahali. Kitambo vile nilimjua ilikuwa last year, si ndio? Kwa matanga ya babu. Alikuwa sura ingine na leo nimemuona ako sura ingine. Sio Mungu ni mwema?
Amen.
Yaani maisha wewe mwenyewe unapofanya uamuzi wa kitu fulani, Mungu ana support maamuzi yako. Lakini ukiketi tu pale hivyo, Mungu hata support maamuzi yako. Unapofanya maamuzi useme mimi hii kitu sitaki. Sometimes you need to take risk. Una take risk na hiyo risk yenye una take, muhusisha Mungu. Na Mungu naye atakusaidia. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini ukigwamilia pale, wewe umejifinyilia tu, wewe umejifinyilia, wanakuambia fanya hii, enda hapa, Mungu atakubariki kweli? Mungu anasema atabariki kazi ya mikono yako. Na Mungu atasikia maombi ya kama wewe humuombi, atasikia namna gani? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ndiposa Zaburi 77 inatuelezea kwamba nilimlilia Mungu ili anisaidie, nilimlilia Mungu ili anisikie. Nilipokuwa katika taabu nilimtafuta Bwana. Usiku nilinyosha mikono bila kuchoka na nafsi yangu ilikataa kufarijika. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Zaburi inatuhimiza nini? Alimulilia Mungu kila wakati. Hakuchoka kumulilia Mungu. Hakuchoka kumtafuta Mungu. Kuna mtu anaweza kuambia, why are you wasting your time going to church every day? Huh? Why don't we go and party? Why don't you take me maybe out? Na wewe unasema hapana, lazima niende kwa Mungu nimtafute Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Ni kwa sababu Zaburi anatuhimiza kwamba nalimulilia Mungu, sikukosa kumulilia Mungu.
Amen.
Niliinua mikono yangu, sikuchoka kuinua mikono yangu, na Mungu naye aliniponya katika taabu yangu. Kuna wengi tumebebeshwa mizigo, kuna wengi nira zetu zimefungwa sana, tumefungwa na nira mbalimbali, lakini Mungu alituhimiza kwamba anaenda kulegeza nira ambazo zinafunga maisha yetu. Mungu anaenda kulegeza vile vitu ambavyo vinafunga maisha yetu. Ni wewe kufanya uamuzi wako. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kama hujafanya mwenyewe uamuzi kutoka kwa hiyo kitu, itakuwa ngumu. Ni lazima mwenyewe ufanye uamuzi, useme kwamba it is no and it is no. Lakini unasema no, kesho uko yes. Leo uko no, kesho uko yes. Hakuna vile Mungu atakutendea. Zaburi tumehimizwa kwamba wacha tumulilie Mungu na Mungu naye atasikia kilio chetu. Machozi haitoki na iende bure. Lazima Mungu atajibu na atafuta yale machozi ambaye unalia. Siku hizi shetani ameingia katika ndoa. Ndoa mingi zinasambaratika. Ndoa mingi kuna ugomvi, ndoa mingi imeingiwa, yani spirit zingine zimeingia zinataka kuvamia ndoa za watu. Watu wengi ndoa zao, yani wamebebeshwa mizigo mbalimbali ndani ya ndoa. Mtu anajikaza tu nje, anajikaza tu, lakini ndani ndani kuna shida kubwa sana.
Wanaume wengi siku hizi wanakufa depression. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sisi wamama tumegeuka, si wanaume wenye walikuwa wanapewa mama stress, siku hizi ni sisi wamama tunapewa wanaume nini? Stress. Siku hizi vitu zimeanza kutani hivi. Hadi wanaume wengi wako ndani ya depression. Wanaume wanakufa kwa sababu ya nini? Ya stress na misukumo ya maisha. Wakati wewe mke umekaa tu pale haujihusishi na chochote, hata tu huwezi chukua hata nyanya ukaweka pale nje kwa kibanda. Wewe umeketi tu unamngoja akuletee kila kitu kuanzia kwa chumvi mpaka huko juu. Ukiona mwenzako amevaa, kama umeona dada Jane Rose yako na hii nguo, na hii nguo ni smart, eh? Sasa mimi ninafika kwa nyumba leo lazima bwanangu anipe pesa. Bwana Yesu atukuzwe. Na hujui Jane Rose anaamka saa ngapi, anarudi kwa nyumba saa ngapi. Jane Rose anaamka mapema anajituma. Wewe nawe hata hakuna kitu unajituma. Hadi una pressure your husband, unamsukuma na vile mume wako anakupenda, inabidi ang'ang'ana aende extra mile. Afanye nini? Akutimizie. Bwana Yesu atukuzwe. Na ujue kwamba maisha nayo tena imepanda. Labda unaishi kwa rental house, mara sijui bills ziko pale, mara sijui watoto kusoma, mara sijui chakula famule. Inafanya wanaume wanaenda up into depression. Hata tunaweza kosesha wanaume wetu amani. Mwanaume anaona acha niende kwa bani leo, nije kwa nyumba kama nimelewa. Sasa wanawake ambao tuko katika ndoa, wewe msichana ambao unajitayarisha kuingia katika ndoa, kuna last Sunday mtumishi wa Mungu alisema, mwanamke fanya jambo ambalo linakusaidia ndani ya maisha. At least do something in life to support your husband. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Si ati wewe sasa ufanye 100%, hapana. At least do something umsupport, si ndio? Itakuanga raha gani unaona mtu bwanaka amekuja kwa nyumba anapata umenunua kitu umeweka pale. So unaona ana feel my wife at least yako mtu mwenye anawaza, si ndio? Hata unaona atakuambia tu mama 3000 ndio hizo, fanyia kitu. Juu atajua pesa zake hazitaenda bure. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Imefika wakati kanisa hatuna akina Dorcas katika kanisa ambao watatufunza sisi ambao bado tuko young katika ndoa. Tunahitaji wamama ambao wanaenda kutufundisha sisi ili tuweze kuishi katika maisha ya utakatifu, tukaweze kutunza ndoa zetu, waume wetu nao pia waweze kutunza wake wao. Waume siku hizi hata wengine wamesahau majukumu yao katika ndoa. Wamesahau kabisa. Sasa umeacha tu pale mke tu. Mke ang'ang'ane, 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 wewe uko tu. Bwana Yesu atukuzwe. Na hiyo sio nzuri. Wakati mke anakuuliza unaona sasa kiboko ya kumpa ni kuoa second wife. Second wife si suluhisho. Sio suluhisho la problem kabisa. Hiyo utakuwa umejiletea tena another problem. Bwana Yesu atukuzwe. Na hii uchumi ya Ruto hii tu uchumi ya sai.
Amen.
Wale wenye watu na wako na mabibi watatu wanne wanasikia namna gani? And you are earning salary una below 20,000. Na umepanga wanawake. Si vizuri. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lazima tupate wale watu ambao walikuwa wanafunza maadili mema katika kanisa. Tufundishwe. Tuanze kufundishwa kama watoto ili hii generation yetu au watoto wetu ambao hawajaingia katika ndoa waingie kwa ndoa wakiwa na nini? Wakiwa na ule kujua na ufahamu, wajue kwamba hapa penye niko naingia. Marriage is not a bed of roses. Uliza wale kama yule mama pale. Ule mama ndio mama ambaye atatuelekeza atuambie, wasichana wangu ni hivi, ni hivi, kaa hivi, kaa hivi, kaa hivi, si ndio? Na tukipata yale mausia yake, wacha tuyashike. Wacha tuyashike. Mtu anapokuelezea kwamba enda hivi, enda hivi, tafadhali wacha tushike, si ndio? Ni kwa sababu yeye ameona mengi na sasa lazima afanye nini? Atufunze sisi ambao ndio bado tunakuwa, ili tunapomlilia Mungu, Mungu naye aweze kutuelekeza. Tunapokumbana na shida mbalimbali ndani ya ndoa zetu, tukimulilia Mungu, Mungu naye aweze kutuelekeza. Na ukiona kwamba hii kitu hiki kinaweza fanya amani yangu katika ndoa ikosekane, kiondoe. Bwana Yesu atukuzwe. Ukiona kwamba hii kitu hiki kitasababisha mimi na mume wangu tukosane, kiondoe mapema. Kama ni hasira, ukijua bwanangu karibu kuja, bwanangu hawezi penda apate sahani kwa mlango, si ndio?
Tafuta haraka haraka, itoe hiyo sahani kwa mlango, asipige mateka akipita, si ndio? Ukiona kwamba hii kitu hii itasababisha ugomvi kwa hii nyumba, irekebishe mapema kabla jambo litokee. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Jumapili iliyopita tulijifunza kuhusu yule msichana aliyekuwa na mdomo sana, akaambiwa na babake, chukua hii dawa, sijui mama akikuja weka kwa mdomo na usifungue. Ni kwa sababu gani? Yule msichana alikuwa na mdomo kwa mume wake, lakini babake akaona huyu mtoto wangu msaidie, wacha nimwambie hivi. Ni ile tukuwe na speed governor pia wa mama, tuwe na speed governor. Wakati mume amepanda, wewe fanya nini? Rudi chini. Wakati amepanda, rudi chini, mungoje kwa nafasi yake. Mwelezee baba ni ABCD, tuishi hivi na hivi na hivi, hapo umenikosea, hapo umefanya nini? Na Mungu wa mbinguni naye atakutumia hekima. Ndiposa huwa anaambiwa mama, acha tuombe hekima kutoka kwa Mungu. Kulea waume si rahisi, si rahisi, si rahisi. Kuna mtumishi wa Mungu Mgoga alisema ukimaliza hata kwa ndoa kuanzia Januari mpaka Disemba, jiwekee sherehe kama wewe ni mwanamke, jiwekee sherehe, kwa sababu kuishi na hii viumbe hao wanaume si rahisi, inahitaji neema ya Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Sisi wanawake tumepewa kibali fulani, tumepewa nguvu zingine za kustahimili mapigo ndani ya maisha yetu. Unaweza ona mama yani anapigwa, anafanyiwa yote, lakini mama ako pale kwa sababu ya watoto. Anasikia machungu yote, lakini ako pale anavumilia kwa sababu ya watoto. Bwana Yesu atukuzwe. Yaani anavumilia kwa sababu hataki kuhangaika, si ndio? Bwana Yesu atukuzwe. Lakini kwa maisha, laiti ningeambiwa kwamba ukienda kwa hii njia utafanya hivi. Naimiza tu Roda na yule mwenye bado mjaoa. Na hivi, kitambo uingie into a marriage, my brother. Think. Angalia, Masi anakaa aje? Huyu anakaa aje? Huyu anakaa aje? Sasa mimi nikiingia lazima nami nikuwe tofauti tofauti. Jipange vizuri. Hawa wasichana wadogo wadogo hawa. Unaona kama msichana wangu Roda. Roda anti yake amempeleka salon. Ameshuka. Roda, si unafanya kazi? Umeshukwa, uko smart, umevalishwa. Alafu upate mkijana ya mtu baada anadepend kwa mama yake kumununulia nguo, alafu anakuambia Roda, you know I love you so much, msichana sijui I want to marry you. Muulize how much do you get a month? Because wewe umesoma, si ndio? Si umesoma? Hey. Alafu yeye ni kumbe ni mtu mwenye mama akitoka yeye anabaki kwa TV. Anabadilisha tu channels. Surely hata kama wewe ni mama, msichana yako akuletee mtu kama wewe, utakubali? Hauwezi kubali, si ndio? Juu huyu ni mtoto mwenye amedelekezwa kabisa. Yaani yeye ako kama mayai. Eh? Au kama yeye mama akitoka ameenda kazi, kijana mkubwa at 26 yeye bado angali kwa nyumba na remote hivi, na remote hivi. Will he make a family?
No.
He will not make a family. Sisi tena kama wazazi ambao tumezaa, wacha to play our part as parents, si ndio? Tutume hao vijana wetu, tuwaambie mtoto wangu, ukiongea hivi ni makosa, ukijibu hivi mtu mkubwa ni makosa. Asubuhi amka, this time fanya hii, fanya hii. Mtoto ajue kujiplani mapema. Tusidelekeze watoto wetu. Mtoto akisema mom, pizza, oh, shikwe pesa ndio hii. Mom, sijui hapana. Bwana Yesu atukuzwe. Ndio lazima tupende watoto, lakini tusidelekeze watoto wetu. Ndiposa unaona sahi generation ya sahi imeharibika. Kitambo tulikuanga tunachapwa shuleni sana. Tulikuwa tunachapwa na ndio tukakuwa hivi na discipline. Lakini saa hii chapa mtoto ya mtu a very crime, yani offense kubwa sana, a big offense. Watoto wamedelekezwa, watoto wamelewa kama mayai. Mtoto ya mtu hataki, yani hata mtu shuleni inabidi ununue switi upembeleze mtoto asome. Kwa vile tu hutaki upoteze kazi. Ununue switi ubembeleze mtoto asome. Siku hizi discipline ya wazazi kwa watoto imerudi chini. Wazazi tumeachia wasaidizi wa watoto kwa nyumba ka. Wewe unakuja saa 5 ya usiku. Umeacha sasa huyu msichana wa kazi amekaa na watoto. Hadi sasa watoto wamezoea msichana waka. Wewe ukifika they are already asleep. There is nothing you are, even you don't know how your children are behaving.
You even don't know the behaviors of your children. Wazazi, wacha tuchukue majukumu katika kulea watoto wetu. Familia zetu, discipline ya watoto wetu ikuwe juu. Wasichana siku hizi wamepoteza maadili. Wasichana wanataka kuvaa vile wanataka, my dress, my choice. Wasichana wanataka kufanya vituko vyote. Yote ni ubatili. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini ukimtambua huyu Mungu, kuna wasichana hata saizi ukiwaambia let us go to church, msichana hata hataki. Ukiambia ah, mami nimechoka, mi siendi, si ndio? Hakuna mtu ana, yani mtoto hana ile nini ya ile ya uombezi. Ha? Hana ile psyche ya kusema kwa mwacha ni mtu, hata hajui Mungu ni nani. Hamjui kabisa.
Na wazazi tunawaacha kwa nyumba tukienda kanisani.
Hajui. Yeah. Sisi wazazi tunawaacha watoto wetu kwa nyumba, tunaenda wapi? Kanisani. Watoto wako nyumba. Watajifunza siku gani? Hakuna siku watajifunza. Lakini mtoto ukiandamana nasema today is Sunday, let us go to church. Unafika shule Monday unauliza nani alienda kanisa? Unapata in a population of 30 watoto wawili ndio wanainua mkono. Hawajui maadili, yani hawajui neno la Mungu ni nini. Sasa sisi wazazi kutetea hii generation yetu hii, na vitu saizi viko vingi. Unaachia mtoto laptop, tablet, computer, nini nini. Mtoto anafungua apps zenye hata wewe mwenyewe huwezi fungua. Na umemwacha pale, si tumekuja kanisani tumekaa, mtoto amebaki anafanya vituko zake. Wapendwa wa Mungu, wacha Mungu atutie neema. Tumuombe huyu Mungu na tumulilie huyu Mungu, naye Mungu atabadilisha jambo fulani ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haijalishi hata kama wewe ulikuwa umeacha mtoto wako, haijalishi kama hata ulikuwa umeacha kuenenda katika njia za Mungu, lakini wakati unajifunza na ujue kwamba kumbe hii kitu nilikuwa nafanya kibaya na urekebike, huyu Mungu atakukumbuka ndani ya maombi. Atakumbuka na atasikia kilio chako. Atakukumbuka na atajua kwamba hakika mtoto wangu alikuwa amepotea na saizi amefanya nini? Amerudi katika njia iliyo sawa sawa. Bwana Yesu atukuzwe. Mungu ni mwaminifu na Mungu naye atatendea yaliyo mema. Ni kwa sababu tukinyosha mikono yetu juu, tukiinua mikono yetu juu, Mungu hatatuacha. Kwa sababu unapoinua Mungu naye anajua kweli hakika umesarenda, na Mungu naye atakutendea. Hata sometimes kama tuko kwa nyumba yako tu, without nini, badala kwenda huko nje kukaa kwa moshene ya landi, eh? Kukaa huko nje kwenda kwa vitina zenye hata zina maana. Enda tu kwa bedroom yako penye kuna utulivu, watoto wote wameenda shule, inua mkono wako, ambia Mungu mambo yako. Mulilie huyu Mungu anayeona kwa siri atakujibu kwa wazi. Na atakapokutendea watu watadhani sijui ulienda kwa mganga gani ulienda, na ni Mungu atakuwa amefanya. Bwana Yesu atukuzwe. Hakika Mungu mimi nawapenda, na wacha Mungu mwenyewe akaweze kukutana na maisha yenu, na wacha Mungu azidi kutufundisha, azidi kutufundisha tuendelee kujua majukumu yetu kama mzazi, majukumu yetu kama Mkristo ni nini. Tusiwe tu ile Mkristo bora umeenda kanisani, umekaa, imetoka, imeisha, umesema haya amen, tumeenda nyumbani, imeishia pale. Hapana. Wacha tuwe Wakristo wa mienendo zetu, tuwe Wakristo katika familia zetu. Wacha tulee watoto wetu katika Ukristo. Tunapotembea, tunapoongea, wacha tuongee katika njia ya Ukristo. Na Mungu wa amani atawatenda mema na mkaweze kubarikiwa.
Amen.
Amen.